Miongoni mwa wavuvi waliopo katika fukwe ya bahari hapa Kawe ni kaka hapa. Habari
Salama za kwako?
njema, habari ya kazi.
Salama.
Baharini umetoka saa ngapi?
Nimetoka saa 3
Saa 3 usiku ama asubuhi?
asubuhi, ingia saa 8 usiku.
Na uliingia saa ngapi? Saa 8 usiku. Hawa ni aina gani ya samaki?
Hawa ndo wanaitwa prawns au kamba.
Prawns. Ya kamba. Bei gani au kama ukikutana nao sokoni?
Yeah. Hawa tunauza kwa kilo.
Unauza kwa kilo. Kilo moja shilingi ngapi?
Kilo moja inategemea kwa sababu siku hazilingani, wakati mwingine tunauza hata 20,000, 25,000. Ya kama Wachina wamekuja wengi ndo inafika hata mpaka 30.
Kama Wachina wamekuja wengi nafika 30.
Yeah.
Wachina ndo wanazipenda samaki hizi sana.
Wachina ndo wanazipenda.
Ni changamoto ipi ambayo umeweza kuipata baharini ama katika kazi yako kwa ujumla?
Changamoto ni nyingi. Ya kwanza ni kama inatokea mtu unazama, hiyo pia ni changamoto. Wakati mwingine labda mtaji wa kununua vifaa, hiyo pia ni changamoto ambazo tunakutana nazo.
Nini sasa changamoto yako kubwa ambayo labda unaiomba serikali iweze kusaidia katika maeneo haya na kuwasaidia wavuvi Tanzania?
Mimi nachoomba serikalini, sana sana wavuvi wangewasaidia mambo ya mikopo, unajua. Bali mambo mengi yanatokea, kuna upepo, lakini mtu unajilazimisha, utafanyaje? Una hela, watu utawajala, ufanyeje? Upepo unapiga wiki nzima, wewe nyumbani hakuna chochote. Ndio maana watu wengi wanajilazimisha, wanakutana na madhara, mambo kama hayo, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza akapata msaada ili labda uwasaidie kwa siku ambazo kuna upepo. Yeah.
Kwa hiyo unaomba serikali isaidie walau wavuvi muwe na mikopo.
Ndio. Akifanya kitakuwa kitu cha maana, kwa sababu mtu kama unajua kabisa kuna sehemu ambayo anaweza nikapata msaada, huwezi kuhatarisha maisha yako, lakini unahatarisha kwa sababu huna msaada, utaelekea wapi? Ndio unajilazimisha ukikumbuka watoto kila siku shule anataka hela, kila siku anataka wale, utafanyaje? Huna chochote. Ndio maana unajilazimisha hata kama kuna upepo, mwisho wa siku unapoteza maisha au unakutana na madhara mengine.
Wewe una elimu ya kijiografia, kama leo upepo ni mkali sana, siwezi kupeleka chombo changu, ama ni kila siku tu lazima uende kutupa nyavu na kuweza kupata chochote kitu?
Sina elimu kama hiyo, lakini kujilazimisha. Wakati mwingine unasikia kwenye radio wanatangaza kuna upepo, sasa ufanyeje? Huna chochote.
Kimbunga fulani kinakuja.
Unga fulani unajilazimisha kwa sababu huna chochote. Lakini kwa mfano serikali ingewafikiria wavuvi kwamba jamani, tuwawekee labda wao wanapata mkopo. Huwezi ukajilazimisha mtu. Unajua kabisa nikiingia pale nitapata kitu kitanisaidia siku mbili tatu. Alafu na nyavu, hizi nyavu zinaisha, wakati mwingine inaisha nyavu, una chochote. Unategemea wapi? Ndio unajilazimisha upate nyavu za mtu hata kama kuna upepo. Sio unataka upate cha kwako na wewe. Ehe, kitu kama hiko. Lakini ungekuwa na mkopo, mtu hawezi ukajilazimisha, unajua kabisa nikifanya moja mbili tatu nitasaidika. Hata upepo upige mwezi mzima, mimi nyumbani kuko vizuri.
Wito wako kwa vijana walioko mtaani, vijana ambao wanasema ajira hazipo, maisha ni magumu, nini unawaasa vijana walioko mitaani?
Ukisema maisha magumu unakosea, kwa sababu chochote kinafuatwa, sio kinakufuata. Mimi mwenyewe sio kwamba nimezaliwa najua kuvua. Nimejifunza ndo nikawa mvuvi. Chochote kitu mtu unajifunza. Sio kwamba kikufuate, hapana. Kama kuna mtu ambaye anasikia huko mtaani anasema maisha magumu, anajitakia mwenyewe, lakini kuna vitu unasubutu kufanya. Kama hujui unauliza watu, jamani inakuaje? Anakufundisha. Sio kila mmoja anazaliwa anajua kufanya kitu, hamna. Wajifunze. Yeah.
Yohana anakwambia chochote hufuata, sio kinakufuata. Kwa hiyo wewe ni uthubutu wako wa kuweza kuamka na usiseme kwamba hakuna ajira. Ajira zipo, ni wewe mwenyewe kuchukua uthubutu na kuweza kufanya kazi. Asante sana Yohana.
Asante na kwako pia.
Kazi njema.